Tunarudi uwanjani, si ndio? Mimi naamini timu yangu Simba msimu ndio bingwa. Kutokana na uwanja tunavyocheza, kutokana na kocha anavyojua formula za uwanjani. Ukiangalia Simba ikiwa anacheza shape yake, unaona Simba anaenda kwa bingwa. Na nikimwangalia mpinzani wangu jinsi anavyocheza, siri msojua ubingwa wa Tanzania ulivyo, ili Yanga wawe bingwa atakuwa Simba wawe mbovu. Ili Simba wawe bingwa atakuwa Yanga wawe mbovu. Ndio msimu huu. Yanga unamwona kabisa mbovu. Tia maji, tia maji. Yaani gari aliende mpaka liwekwe maji kwenye rejea.
Young Africans nakumbuka walipopoteza dhidi ya Mbeya City, walipodondosha alama pale, walizungumza ya kwamba wao licha ya kwamba kuangusha alama, wanajua sehemu ambapo wanaenda kuziokotea alama zao.
Yeah.
Yaani wana sehemu yao ambao wanajua wenyewe wakienda wanazichukua alama, na bila shaka tunaifahamu wote.
Kwa hiyo wao mahesabu yao kwamba wanakuja kuchukua alama kwa Simba. Hawajacheza na Azam lakini muda huo. Na Azam nao anadondoshaga, nao wanaachaga alama kwa Azam. Hawajacheza na TRA. Wanaachaga alama kule. Kwa hiyo kama atakuja kuchukua alama kwa Simba, pia kama Max ndio wanaishi maisha kwamba msimu uliopita tulichukua alama kwa Simba. Kwa hiyo maisha atarudi tena. Azam nao anachukua alama kwao. Kwa akichukua alama 3 kwa Simba, Azam anarudisha 3. Hao tena na mfumo gani? Si ndio maisha wanaotaka kwamba wanajua alama wanachukulia wapi, na sisi tunajua wanazipoteza wapi.
Tena home and away.
Ya, na sisi tunajua wanapozipoteza, tunajua. Kuna sehemu anapoteza alama 6 mfululizo, tunajua. Kuna sehemu anajua, tunajua. Kama kweli maisha yanaishi hivyo kwa kukopi. Kisa msimu uliopita ulimfunga Simba nje ndani na msimu tena kumfunga nje ndani, basi atajirudia vile vile yale maisha. Hajacheza na TRA, hajacheza na Azam. Si maisha anarudi kukopi na kupaste revenge. Ila kama maisha yanabadilika watamfunga TRA, hawatoki kwa Simba. Kama watamfunga Azam, hawatoki kwa Simba.